The congregation to be on our feet
Kwa alama ya kuliheshimu neno la Mungu.
as a sign of honor unto the word of God.
Tutaenda kuwa wima, tutashika vitabu vyetu.
Let us be on our feet as we hold our Bible.
Tutaenda kusoma Timotheo wa pili
We read in the Second Timothy
sura zake 2 na mstari wake wa 21.
chapter 2 verse 21.
Kiingereza kitaanza kisha nitamaliza kwa Kiswahili.
Second Timothy chapter 4 verse
Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 21.
Second Timothy chapter 2 verse 21, it says in the name of Jesus.
Amen.
If a man therefore purge himself from this, he shall be a vessel unto honor, sanctified and meet for the master to use, and prepared unto every good work.
Amen.
Amen.
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kazi iliyo njema. Amen.
Hallelujah.
Tunaweza tukachukua nafasi zetu.
Let us take our seats.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Maandiko yanatuambia katika Timotheo wa pili
The scripture tells us in the Second Timothy
sura 2 na mstari wa 21,
chapter 2 verse 21.
aseme basi ikiwa kama mtu atajitakasa
And so if one will sanctify himself and separate himself with these things, will be a vessel of honor,
na kujitenga nayo, atakuwa chombo maalum ambacho kinamfaa Bwana
that which is meet for the master to use, which was prepared unto every good work.
na kilichotengenezwa kwa kazi njema. Kwa darasa la jioni ya leo
In the class tonight,
nimekuja na somo ambayo inasema
I come with a sermon
kuna nguvu katika utakaso.
that says there is power in holiness.
Kuna nguvu katika utakaso.
There is power in sanctification.
Amen, amen.
Hallelujah.
Utakaso ni maisha ya Mkristo ya kila siku.
Sanctification is the life of a believer of every day.
Katika utakaso mna nguvu ambayo inambeba Mkristo.
In sanctification, there is power that carries a believer.
Na Mkristo akipungukiwa na hii hali ambayo ni ya utakatifu,
And if a believer has lost the sanctification,
anakuwa chombo ambacho hakina maana,
will be a vessel that is without honor.
anakuwa chombo ambayo hakimfai tena Bwana wa kazi.
Because if he or she becomes a vessel that is not meet for the master to use.
Amen, amen.
Hallelujah.
Katika mstari wake wa 19 maandiko yanasema,
In verse 19, the Bible says
aseme lakini msingi wa Mungu ulio imara ni huu,
that now the foundation of God is
na umetiwa muhuri,
this and is sealed.
aseme Bwana anawajua watu wake.
The Lord knows his people.
Amen, amen. Na kila ambaye anayehitaji jina la Mungu
And whoever that calls on the name of the Lord,
aache kutenda mabaya ama maovu.
let him or her stop doing evil.
Napenda tena maandiko kwa mstari wa 20 pale.
And I love the verse 20.
Biblia inasema hivi, aseme katika nyumba kubwa
And the Bible says that in the great house
hamuna tu vitu vya dhahabu na vya fedha,
there are not only the golden vessels and silver,
kuna pia vya mti na vya udongo,
that there is also the wooden and the clay vessel.
kuna vyenye heshima na vile ambavyo havina heshima.
They are the vessels of honor and the vessel without honor.
Amen, amen.
Amen.
Sasa maandiko yanasema ya kwamba yule ambaye atakayejitakasa
Now the scripture says that he that will sanctify himself will please the master,
atampendeza Bwana wa kazi, atakuwa chombo ambacho kinafaa.
will be a Hallelujah.
Amen, amen. Utakaso ni hali ya mtu kuwa wakfu,
Holiness is a manner of a person to be offered.
ama mtu kujitenga kwa ajili ya Mungu,
Is a manner of a person to separate themselves for the cause of God.
ama mtu kujitenga mbali na dhambi.
To separate themselves from sin.
Hii ndiyo hali ya mtu ambaye tunasema huyu mtu anaishi utakaso.
That is what defines a person living in holiness.
Mtu ambaye anaona kama anasimama kwa Mungu ama niko kwa shetani.
A person who knows that I am standing with God and not with the devil.
Hapana mtu mwenye mguu mmoja iko nje,
Not a person that one leg is in, one leg is out.
Mtu ambaye ametakasika ama mtu ambaye anaishi utakaso
A sanctified person or a person who is living in holiness
ni mtu ambaye aliyetiwa kando
is a person who is set apart
kwa ajili ya kumpendeza Mungu.
for the pleasure of God.
Na mtu huyo kama mpendezi Mungu
And if that person does not please God,
anasikia manunguniko sana, anaona kama amepoteza kitu kikubwa.
feels disappointed and feels that I've lost a great thing.
Amen, amen.
Amen.
Contraire ya hii utakatifu ama utakaso,
Aside from holiness or sanctification,
na usema kama ni uchafu ama machafuko.
I can say that that is iniquity or dirty.
Mtu amechafuka,
A person is defiled,
lakini anapata opportunity ama anajisifu kama yeye ako sawa.
but he still continues to praise themselves, saying they are fine.
Amen, amen.
Amen.
Mtu ambaye anaishi utakaso
A person who is living a holy life
ni mtu ambaye ametiwa kando kwa ajili ya Mungu.
is a person who is set apart.
Ni mtu ambaye anatambua kama yeye ni chombo ambacho kimetiwa pale kwa kazi ama kwa shabaha ya kumpendeza Mungu.
Is a person who understands that I am set apart to please God.
Amen, amen.
Amen.
Kama unajitakasa,
When you sanctify yourself,
utampendeza yule ambaye aliyekutengeneza
you will also please he that made you.
na utafaa kwa kazi ambayo ni njema ama kazi maalum.
And you will be worthy for the wonderful work or the work of honor.
Au utajizaraulisha kutumikishiwa kwa kazi ambazo haziko za niveau yako.
You will not defile yourself to be used for the works that are not yours.
Amen, amen.
Amen.
Chombo cha samani hata katika nyumba
A vessel of honor, even in the house,
kinakuwa reserve kwa ajili ya wageni maalum ambao watafika mnyumba.
it is kept for the proper event.
Na ile vyombo ambavyo havina thamani katika nyumba
And those vessels which are not valuable in the house, they can even allow babies or the kids in the house to play with, because they know that they are not useful.
wanaozipatia hata watoto wavichezeshe, kwa sababu wanajua kama hivi havina valeur. Sijui kama unatambua kama Mkristo ni chombo cha thamani.
I don't know if you understand that believers or Christians, we are the vessels of honor.
Maana ili Yesu aje atufie,
Because for Christ to come die for us,
alimwaga damu ambayo ni ya thamani.
he shed the blood which is valuable.
Alimwaga damu ambayo sio ya kawaida,
He shed the blood which is not common,
ili wewe na mimi tupate kuokolewa,
so that you and I can be saved.
na kisha kuokolewa tuendelee kuishi maisha ya utakatifu.
And after being saved, we can continue to live a holy life.
Amen, amen.
Amen.
Watu wengi wanadhani kama mtakatifu
Many people, they think that to be holy
ni mtu ambaye ashafaa sekanta mkanisa.
is a person who has 50 years in the church.
Amen, amen.
Amen.
Unaweza kuwa na miaka 100 mkanisa ama sekanta mkanisa,
You can have many years in the church,
na kweli wakati ulipoingia katika wokovu
and truly speaking, the time we came to salvation, you were holy.
ukawa mtakatifu. Ukishindwa kwenda kwa hatua ya kujitakasa sasa,
If you fail to continue with the way of sanctification, you will die.
utakufa na utakatifu wako hautakuwa na nguvu.
And your holiness will not have power.
Amen, amen.
Amen.
Maisha ya utakaso tunahitajika sana kuwa nao wa Kristo.
We need to live a holy life, believers.
Acha iwe sehemu ya maisha yetu ya kila siku.
Let it be part of our life every day.
Usiongezee dhambi juu ya ingine.
Do not put sin on top of another.
Ukiona kama umechafuliwa ama umetenda lisilompendeza Mungu,
If you see that you have sinned or you have done that which is not pleasant to God, feel that you have failed the mission.
ona kama umeishiwe sio. Tambua kama nina shabaha ya kumpendeza yule aliyeniumba mimi.
Understand that I have a purpose to please He that.
Maana hata akibisha saizi ya kuja kunichukua,
Because even if he can knock on the door now to come and take you.
kama tu ninayafua mavazi yangu katika damu ya mwana kondoo,
If only you washed your robe with the blood of the Lamb, I will go with him.
nitaenda pamoja naye. Lakini kama hukuyaosha mavazi yako,
But if your robes are not washed with the blood of the Lamb, you will remain with your gift here.
utabaki na karama yako hapa. Amen, amen.
Amen.
Watu watasema kama mpendwa amepumzika kwa amani.
People will say that the beloved have rested in peace.
Unaweza kuwa unakuwa na bidii ya nguvu sana uko permanent kila saa kanisa,
Maybe you have a great courage and you are permanent every day in church.
lakini maisha ya utakatifu inakushinda ukitembelea.
But the holy life has failed you.
Utakuwa mmoja wa wale ambao watasema,
You'll be one of those that will say,
Bwana, tumefukuza mapepo kwa jina lako.
Lord, we chase demons in your name.
Akisha wanakuambia sikujui.
And then he will tell you, I don't know you.
Ni ole ya mkubwa sana.
It's a great pity.
Wewe
To work on it.
Amen, amen.
Amen.
Kwa siku za mwisho hizi, sio kila kanisa ni wanahubiri juu ya mambo kama watu waache dhambi.
In these last days, it's not every church they are preaching about sanctification.
Amen, amen.
Amen.
Watu wengi wanasema kama tukiambia watu wajitakase watahama kanisa.
Many people, they think when we tell people about holiness, they will move from the church.
Amen, amen.
Hallelujah.
Afadhali tuwe watatu ama wanne
It is better we are two or three who are going this in the same process of sanctification day by day, so that our report may be complete.
ambao wanaenda mwi process ya kujitakasa siku baada ya siku, ili ripoti yetu ienee. Amen, amen.
Amen.
Tuishi maisha ya utakatifu wapendwa.
Let us live a holy life.
Ukitaka kuwa chombo cha thamani,
If you want to be a vessel of honor,
ukitaka ulimwengu itambue ya kuwa kuna mtumishi wa Mungu mahali hapa,
if you want the entire world to know there is a servant of God, hold on to the holy life.
kamata maisha ya utakaso, tembea nayo. Hata rais anaweza katumwa kwako akuye tu, wanamwambia hii ugonjwa wako ili ipone lazima uende mtafuta mtumishi anaishi si rasmi,
Even a king, the president can be sent to you to say, for this your sickness to be healed, you have to find a servant of God in a place called Zeerust.
kwa sababu ule mtumishi anajua kumpendeza Mungu, sio kwa
Because that servant knows how to please God.
hapana kuwapendeza wanadamu.
Not to please people.
Utawapendeza leo, umewata kwa nafasi.
You will please them today, but they will not take you anywhere.
Amen, amen.
Amen.
Maisha ya utakatifu tunayahitajika sana.
A sanctified life, we are in need of it.
Tambua kama kisha kumpokea Yesu Kristo
Understand that after receiving Jesus Christ, you are not done yet.
au yamaliza bado, ile utakatifu ambao umepokea
Holiness, sanctification that you have received, you have to work on it.
ni lazima uitendee kazi, zidi kujitakasa, kama vile maandiko yanavyosema katika Ufunuo 22
Continue to sanctify yourself. For the Bible says in Revelation chapter 20, verse 11,
na mstari wa 11, aseme mwenye kudhulumu na aendelee kudhulumu,
that the crook continue to crook,
mwenye uchafu azidi kujichafua,
and the defiled continue to defile themselves, and the righteous continue to do right, and the holy continue to be holy.
mwenye haki azidi kutenda haki, na mtakatifu azidi kujitakasa. Sasa wewe ukikuwa mtakatifu hautakuwa unajitakasa,
If you are a righteous that does not sanctify yourself, I tell you that you remain, beloved.
na kuambia utabakia mpendwa, muda hakuna tena, dunia ishabadilika.
We don't have time. This world has changed.
Amen, amen.
Amen.
Hii kiko kinaisha, vingine vinakuya.
I'm telling you, one thing is ending, the other one is coming.
Mwenye hata yeye kusimama kwa zamu
If you don't know how to stand on your duty and also pray for your holy life, many will remain.
na kukesha kwa ajili ya maisha yake wokovu, na kuambia wengi watabakia. Amen, amen.
Amen.
Kujitakasa sio ujinga.
Sanctification is not foolishness.
Amen, amen.
Amen.
Kuna mtu ambaye anaweza kujipiga kifua, mimi niko fresh, niko sawa.
One can hit their chest and say, "I'm fine, I'm fine."
Ndio unasema kama uko sawa,
Yes, you are saying you are fine.
na unajua kama maybe jana ama juzi umetenda vyenye vipendezi Mungu.
And you know that yesterday or a day before yesterday you did evil.
Na unadhania kama Mungu anakuwa anapendezwa na wale watu ambao sio moto wala baridi.
And you think that God is pleased with the people who are lukewarm.
Bwana yeye pekee anasema atawatapika.
The Lord himself saying, I will split you.
Amen, amen.
Amen.
Maisha ya utakaso ni lazima tuyaishi kila siku wa Kristo.
The holy life, you must live it every day, beloved.
Usifanye mzaha, usifanye mzaha.
Do not play. Do not play.
Nakwambia kama jehanamu ni kweli na mbingu iko.
I'm telling you tonight that hell is real and heaven is real.
Ukifanya mchezo utabakia.
If you play, you will remain.
Kesha lia Mungu akusamehe.
Pray and ask God to forgive you.
Usiruhusu dunia ikupeleke.
Do not allow the world to carry.
Watu wengi ulimwengu unawabeba.
Many people are carried with the world.
Watu wengi wanasahau kama ni vyombo vya thamani ambavyo Mungu amevitia ulimwenguni,
Many, they forget that they are the vessel of honor that God has called.
na wanajichanganya na mambo ya dunia,
They are confusing themselves with the things of the world.
wanajifariji kama wako sawa.
And they are comforting themselves to say they are okay.
Kuna nguvu katika kujitakasa.
There is power in sanctification.
Unakuwa mtu kama unaishi utakaso, unakuwa mtu mwenye unasikia kama unaishi maisha tofauti na watu wengine.
If you are living a holy life, you be a person that feels that you are living a life that is different from the others.
Kuna kwenye unaweza kuwa unasikia watu wanaongea, wewe unasikia kama
There are places where you can be and you feel people are talking, but you think, this is not my topic.
nikiongea haniendani na unaona kama haiko vya niveau yangu.
I cannot contribute. This is not my level.
Watu wanaoenda mbinguni wana viwango vyao, wana namna jinsi wanavyoishi.
People who are going to heaven, they have their levels. They have a way they live.
Amen, amen.
Amen.
Ukitaka mwisho mzuri, anza kuandaa leo.
If you want a good end, start preparing it now.
Kesho sio yako mpendwa, maana hakuna anayejua saa.
Tomorrow is not yours, beloved. Because nobody knows the hour.
Amen, amen.
Amen.
Kuna nguvu katika utakaso.
There is power in holiness.
Watu ambao waliochagua fungo ya utakaso
People who have chosen the package of holiness, they are people who have hold on to God.
ni watu ambao wamejifungia kwa Bwana, ni watu ambao walitaka kuwa watumwa wa Mungu.
These people have chosen to be slaves of God.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Warumi 6 mstari wa 22.
Romans chapter 6 verse 12, the scripture says
Maandiko yanasema, lakini sasa mkisha kuwekwa huru
that if now we have been set free
na kuwa mbali na dhambi
and be far from sin
na kufanywa watumwa wa Mungu,
and be made the slaves of God, you have the benefit, which is the holiness.
mnayo faida, ndiyo kutakaswa. Watu ambao waliojitoa kwa Mungu
The people who have given themselves for God
wakakubali kuwa watumwa wa Yesu Kristo wana faida ya kutakasika.
and they accept to be slaves of Jesus Christ, they have the benefit of being sanctified.
Sijui kama unatambua kama kutakaswa nao pia ni faida.
I didn't know that being sanctified also is a benefit.
Sijui kama unafahamia vile ama unatambua vile.
I don't know if you know that.
Watu wengi hawajui kama ni faida.
Many people, they don't know that it is a profit.
Wanaona kama wanawabembeleza ili wapate kuja kutakaswa.
They are waiting for them to be begged for them to be sanctified.
Tambua maandiko yanasema wale ambao waliojifunga kwa Kristo kuwa watumwa,
Remember the scripture says, those who have hold on to Christ to be slaves,
ni dua yetu, ni faida yetu kujitakasa.
it is our right to be holy.
Maana Bwana hataki hata mtu mmoja apotee.
Because the Lord does not want anybody to be led astray.
Amen, amen.
Amen.
Sasa wewe ukisahau kujitakasa,
If you neglect sanctification,
unaomba na uyatereka.
you lose without starting selling.
Amen, amen.
Amen.
Lakini anayejitakasa leo
But he that sanctifies himself today
ni mwenye busara.
is wise.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Acha ujitakase mpendwa.
Be sanctified, my brother.
Usifanye kosa.
Do not make a mistake
Usifanye kosa. Udharau maisha ya kujitakasa.
to neglect the life of sanctification.
Ni maisha ambayo yanabeba nguvu ya Mkristo.
That is a life that's in line.
Amen, amen.
Amen.
Pepo zinajua kama huyu ni mtumishi wa kweli ama huyu ni wa fake.
Demons, they know that this one is a true servant or this one have lost the way.
Sasa utakurupuka na madhambi yako.
Now you will come with your sins and the demon will tell you, "What can you do to me?"
Pepo inakwambia na wewe utanifanya nini? Ona hiyo aibu.
Look at that shame.
Amen, amen.
Amen.
Me kama unajua mimi nambana Yesu na natembea na Yesu vizuri,
But if you know that you're holding on to Jesus, even if it's a battalion of demons, if you step there, they don't have a place.
hata iwe batayo ya mapepo, ukikanyaga pale hazina nafasi. Amen, amen.
Amen.
Kuna faida katika kujitakasa.
There is a benefit in sanctification.
Kuna faida katika kujitakasa.
There is a benefit in sanctification.
Mwana wa Mungu ambaye uliyopata kibali ya kuwa jioni ya leo
Child of God that have a privilege to be here.
na.